Wewe uko na akili ya kutosha, haki ya Mungu, hata kama hutaki watu wa Kenya waachie zawadi ambaye Mheshimiwa Mwai Kibaki na Wamalwa Kijana waliwapea Kenyans. Ukitoa CDF Majimbo hawezi have no problem, lakini hao watoto watapata shida na mesi.
Ni matamshi yake mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Simiyu Kalasinga akimkashifu vikali waziri wa zamani Raila Odinga Kwa kuitaka hazina ya NGCDF kutupiliwa mbali.
We are not going to entertain the former prime minister who knows the importance of this CDF are these students sitting behind me who are getting school fees today. I don't have my daughter here. I don't have my son here. They don't qualify because I'm the area member of parliament. Ni kwa sababu kuna wazazi wasiojiweza na mko hapa. And that's why this money go direct to schools. And Raila Odinga must know that this money moves from government to government. It moves from treasury to schools. It doesn't go in the hands of the MP.
Majimbo amesema hayo kwenye hafla ya kupeana pesa za basari kwa wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini.
I will struggle to kumaliza kazi yake.
Akimtaka waziri wa zamani Raila Odinga kuyaheshimu maadili ya hayati Kijana Wamalwa na mwenda zake Mwai Kibaki kwa uanzilishi wa mpango huo.
Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Wamalwa Kijana, Wamalwa akiwa vice president, Kibaki akiwa rais wa Kenya hii, ndio waliwapea Kenyan CDF. Wao ndio walimpatia. Na kama waliwapatia nyinyi CDF watoto wenu wasomee, mtu asikuje saa yake ajipate hapa aanze kusema natoa CDF.
Maneno yake Majimbo yametokana na waziri wa zamani Raila Odinga kupinga pesa za NGCDF na kusema kuwa pesa hizo zinatakiwa kutoka moja kwa moja katika hazina ya kitaifa na wala sio kupitia kwa mikono ya wabunge, jambo ambalo Majimbo Kalasinga amelipinga vikali.
I was surprised to hear from a long-standing politician. A long-standing politician. Mwanasiasa mwenye alikuwa na Wamalwa Kijana, alikuwa na Mwai Kibaki, anaitwa Raila Odinga. Anasema na kusema ati pesa ya CDF mpaka tutoe. Ndiyo pesa ni ya wabunge. Mimi napata cheki ya kusoma kweli? Can you tell Raila Odinga that if he has grown out of salt, let him go home and sit.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.